Maji kutoka Naivasha moja kwa moja hadi kaunti ya Laikipia, ambapo kwa sasa mtazamaji, tunafahamishwa kwamba jamii za wafugaji wamekutana kuzungumzia masuala mbalimbali ikiwemo jinsi ya kutumia misitu na nyika wao, wanyama wao pamoja na wanyama wa mbugani. Tuwasikize malalamishi yao moja kwa moja kutoka Nanyuki.
Mama Bora. Yeah, we have really seen a lot of gaps in terms of their roles. When they are elected, they have a lot of responsibilities, and we really see that there is need to empower the community and management committees to understand their roles, to be able even to effectively undertake their responsibilities. Lastly, it's important to also carry out legal awareness on the Community Land Act continuously. Most of the communities that are not registered are not even conversant with what the Act says, and that's why watu wengi wako tu. So it's really important that continuous legal empowerment should be undertaken. Asanteni.
Thank you. Thank you so much, John. Maybe you pass the mic back to Rukia, then we can take to the audience. Only two questions. Three. Yeah, only these three. Then we need to go out for lunch. Tafadhalini. You will bear with me. If we have any other more questions, we'll sample them in the afternoon. I'll take the three. Yes, Rukia, tafadhali.
Nitaka ongeza tu kidogo ile kusema kama kuna wale ambao wanapewa nafasi wanakaa pale na kuna wale ambao wanakaa kama vile walocataire, wanasaidiliwa tu kwa kukaa muda kidogo tu. Ndio yenyewe nitaka tu nifasirie mzuri, maana kuna wale ambao wako na nafasi kati yetu na kuna wale ambao hawana nafasi. Asante.
Asante, Rukia. I'll take questions. Start from here. Naomba nilishachukua tatu. Tutachukua yako katika kikao cha afternoon. Sawa?
Good afternoon.
Thank you.
Kwa majina naitwa Loho Abduba. Good practices of our women back home. We have our homes are made of huts. Our women have been doing weaving, wanatengeneza tutaitaje ya kujenga weaving, munajua, si ndio? Na ilitusaidia sana. Kuna NGOs kama Kivulini imewasaidia sana, wananunua kuweka hiyo mkeka, wanatengeneza weaving kujenga hizo huts for festivals and food cultural festivals. Lakini kuna kitu nimeona wamama kwetu zamani, kwa kuwa wakiwa katika pastoralism wanatembea, wanahama na mifugo. Wakihama na mifugo, mambo ya kupata kuni haikuwa shida. Umetembea mahali mumefika, kuna ile tu kuni ya kutosha, ile imekauka. Siku hizi tumesettle, tunakaa kwa we've settled, tumekaa na hatuhamihami sana. Ngamia, mbuzi na ng'ombe wanaenda mbali sana. Tumekaa hapa kwa miaka na miaka.